Nice to meet you. Pleasure to meet you too. Thank you so much. Thank you for coming. Please.
Israel yasema taifa hilo linasimama na watu wa Ukraine na linautambua uhuru wa taifa hilo. Jumuiya ya kujihami ya NATO yahimiza wanachama kuridhia maombi ya Finland na Sweden ya kujiunga na jumuiya hiyo. Na makamu wa rais wa Marekani kufanya mazungumzo na viongozi wa Ulaya katika mkutano wa usalama wa Munich. Habari kamili. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen amesema taifa lake linatambua uhuru wa Ukraine katika ziara ya kwanza kufanywa na waziri wa Israel kwenye taifa hilo tangu lilipovamiwa na Urusi mwaka uliopita. Bila ya kuitaja Urusi, Cohen amesema Israel inasimama pamoja na Ukraine na itaendelea kushikamana na watu wa Ukraine pamoja na kuutambua uhuru na uadilifu wa taifa hilo. Amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba. Aidha, amesema Israel inaweza kusaidia jitihada za Umoja wa Mataifa za kupatikana kwa amani wiki ijayo na upatikanaji wa dola milioni 200 zitakazopelekwa kwenye miradi ya afya na miundombinu. Ankara. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema huu ni wakati mwafaka wa Uturuki kuridhia maombi ya Finland na Sweden ya kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Stoltenberg alikuwa akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu.
My position is that both can be ratified now,
Msimamo wangu ni kwamba maombi ya Finland na Sweden yanaweza yakaidhinishwa sasa, lakini suala kubwa hapa sio kama yataidhinishwa kwa pamoja ama la.
but the main issue is not whether they are ratified together.
Suala kubwa ni kwamba maombi ya Finland na Sweden yaidhinishwe haraka iwezekanavyo.
The main issue is that Finland and Sweden ratified as soon as possible.
Cavusoglu hata hivyo amerudia msimamo wa Uturuki kwamba hawatayatathmini maombi hayo kwa pamoja, na hasa kufuatia mvutano ulioibuka mwezi uliopita baada ya tukio la kuchomwa Koran nje ya ubalozi wa Ankara mjini Stockholm. Finland na Sweden waliomba kujiunga na NATO baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana, lakini Hungary na Uturuki bado hawajaidhinisha hadi sasa.